Mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa anayewakilisha mkoa wetu wa Mbeya. Kura zilizopigwa, ndugu mwenyekiti, ni 63. Hakuna kura iliyoharibika. Matokeo: ndugu Agnes Constantino Ngoma 0. Ndugu Saul Tom Mwaisenye 0. Ndugu Christopher Benedicto Uhagile kura 1. Ndugu Harun Mula Pir Mohamed kura 29. Na ndugu Ndele Jailos Mwaselela kura 35. Ndugu mwenyekiti, kwa matokeo haya naomba nikutaarifu kwamba ndugu Ndele Jailos Mwaselela amechaguliwa kuwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa akiwakilisha mkoa wetu wa Mbeya. Ndugu mwenyekiti, naomba nikukabidhi fomu za mjumbe ambayo wagombea wote wamesaini na sisi wasimamizi tumesaini pia.
Naomba uje huku sasa. Kiti chako kinakusubiria.
CCM oye! Oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, mjumbe wa Kamati Kuu, Mheshimiwa Mwenyekiti mwenzangu, Mheshimiwa Katibu na Mheshimiwa Msimamizi Mkuu ambaye ni mjumbe wa Kamati Kuu. Mimi nimehemewa, lakini naomba niseme maneno matatu. Moja, naomba waandishi wa habari mnipelekee salamu za kutosha kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Yupo Mungu, lakini yupo mwakilishi wa Mungu duniani. Mimi namuona Mama Samia kama ni mama yangu ambaye hataweza kufutika kwenye maisha yangu. Neno kiongozi ni kusimamia haki. Mama Samia amethibitisha kwa uwezo wake, na mimi nataka nikuahidi Mheshimiwa Mwenyekiti. Mimi nimechaguliwa na wana CCM. Kundi langu lililokuwa linanipigia kura au linanipigia kampeni na lilikuwa wanashindana mimi, kundi langu livunjwe na kundi mengine yavunjwe, tuwe ni Chama cha Mapinduzi. Wote tuungane kujenga Chama cha Mapinduzi. Pili, niwashukuru sana wajumbe. Nataka niwahakikishie mimi niko imara, nina msimamo, siyumbi, nitakuwa msikivu, mnyenyekevu, mbele ni yule yule. Tatu, kuna maneno yanazungumzwa sana, tusitumie siasa kugombanisha watu. Dr. Tulia, jimbo hili sisi wana CCM tulikutuma wewe kwa niaba yetu, hatuna mbadala, saizi ni wewe Dr. Tulia. Kafanye kazi. Hawa wanaokuzunguka watasababisha tupoteze jimbo la Mbeya. Mimi kwa sababu ni mneki, nitakusaidia upate kura za kutosha na rais apate kura za kutosha, tusipoteze jimbo la Mbeya. Nataka nikuhakikishie, mimi nitafanya kazi ya kujenga Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, na hasa macho makali hapa Mbeya mjini. Sitaki kuona makundi wala sitaki kuona vurugu zozote ambazo zinasababisha mipasuko ndani. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie dada yangu, wewe unanifahamu, unajua msimamo wangu. Nimeyasema haya makusudi kwa sababu huko mtaani yanayozungumzwa ni tofauti na mimi tunavyoongea nyuma. Sasa nataka nikuhakikishie kama mneki kwamba mimi nitafanya kazi ya kujenga Chama cha Mapinduzi na kulinda majimbo yote ya Chama cha Mapinduzi na kuhakikisha majimbo yote ya Chama cha Mapinduzi hayapotei kwa njia yoyote ile. Na sijaenda kule kama mgombea, mimi nimeenda kule Kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi. Mwisho nimshukuru mwenyekiti kwa uvumilivu, lakini nimshukuru kipekee RC kwa namna ambavyo amenilea na kuniongoza muda wote. Mwisho nawatakia kila la heri katika ujenzi wa chama. Tutakutana site, tutaongea mengi. Asanteni sana.